Huyo hawezi kuwa mrembo, hawezi kuwa mke, huyo ni mke wa mkeo. Na ndiyo Yohana aliambia, Yohana Mbatizaji aliambia Herode, ni makosa kumrithi mke wa ndugu yako. Ikiwa mke wa ndugu ni mke wa ndugu wa Herode na ndugu amekufa, lakini Yohana anamwambia hata kama amekufa hautairithi. Naona wale wanaume wanaokuja kama ndugu zao wakifa. Unaenda kwa barabara, unaona mwanamke yake amekufa, anaomba sauti, maana wanafikiri sawa. Mungu Yohana anasema badala uende kwa ndugu yako kwenda kusalimia ndugu, naomba afe. Ukisikia kwa hospitalini unaokota barabara. Injili ile ile injili ni watu kuacha dhambi. Kwa maana kuna jambo litampata mtu hapo katikati, Mungu ataondoka. Maana amekataa kusafisha moyo wake, anaamua kuchafua kila siku. Naye siku tu inakutana, naenda kwa makahaba unapata kunawaka moto. Unaingia unapata kunawaka moto. Umezoea unaendanga unasherehekea unarudi. Unaenda unawekewa kangoma kwa hiyo baa, unadaa kule unataka, unakunywa kadaska na kachang'aa hapo, umechanganya mpaka na mawaisha vizuri na masigara hapo na mabangi na mamiraa hapo, unatoka moyo uko mahali. Iko siku utapata kunawaka moto. Na hiyo siku utaiandika katika maisha yako ya kwamba mama kahaba mimi nimeacha. Watu wanaachana kama wamekosana. Nani anakataa kwa kahaba bure? Mimi naona mzee mwingine amejua mashamba zimeisha, hapa anaacha pombe wakati wa shamba zimeisha. Sasa sasa ameokoka, ndio watoto nao wanamwambia, sasa baba unaokoka baada ya kukula kila siku. Nilikuwa maswali alafu unaokoka. Ungeokoka zamani. Ni mzuri kukula saa zingine unaokoka, ndio umeokoka, kuokoka ni kubwa, lakini umeleta hasara mingi. Afadhali Yesu akaona hizo hasara akakutokea, lakini wale kukuletea hasara kukuletea. Naomba kibali kwa Bwana. Hapo ndio utaanza mzima wa maombi. Mungu nirejeshee watoto wangu, Mungu nisaidie. Usione watu wamejaa pale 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 wako na mambo zinataka walisambaratisha usawa na sasa ndio wanataka uwiano baada ya mambo kuharibika. Wamemgeukia Yesu bila hata kupenda kwao. Shida zinawasukuma, lakini sasa ni nani anayeweza kuweza? Tutengeneze mambo mapema, Injili ikihubiriwa pandisha mapema. Hawa makahaba hawana uzuri kuliko mkeo, kila wanakupeana kina pilipili nyingi, lakini mkeo ni asali. Ndio maana Mungu kasema ndoa ni takatifu. Kitu cha kuitwa kitakatifu, utakatifu maana yake ni usafi. Ukiambiwa kahaba ni shingo ndefu na malaya ni rima jembamba, unaambiwa ukitumbukia huko utapotelea, ukianguka huko utoke, na ukitoka labda ukufa huko chini. Hawatokingi bure, lazima kutokee kitu kitafanyika ndio watoke. Wengine wanaacha pombe wakati na wasoma maisha, wao anakongoa macho mpaka macho inaangalia katikati, na anaweza kusema tunakunywa baba kwenye wao maana mbele ameambiwa na daktari ni mbaya, na tena nawaambia wacha mara moja, anasema matoleo za mbinguni zina ladha ya kuokoa kwa wale watakaye kutolea, watapona na wataishi na watakuwa na maisha mapya. Bwana.